Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu dalili za ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu linalojulikana kama silent killer, muuaji wa kimya, mara nyingi halina dalili za wazi mwanzoni. Leo nitakwenda kukueleza dalili unazoweza kuzingatia na umuhimu wa kupima shinikizo la damu mara kwa mara. Endelea kuwa nami mpaka mwisho ili ujifunze zaidi. Dalili kuu za shinikizo la juu la damu ni pamoja na maumivu ya kichwa. Shinikizo la damu linapokuwa juu kupita kiasi husababisha maumivu ya kichwa makali, hasa sehemu ya nyuma ya kichwa. Kizunguzungu. Shinikizo la damu linaweza kusababisha kizunguzungu, hali ya kupoteza usawa au kuhisi kama unazunguka. Kupoteza maono. Mtu anaweza kuona ukungu au hata kupoteza uwezo wa kuona kwa muda, hasa ikiwa mishipa ya damu kwenye macho imeathirika. Moyo kupiga haraka au kudunda vibaya. Mtu mwenye shinikizo la juu anaweza kuhisi mapigo ya moyo ya haraka yasiyo ya kawaida au kushindwa kupumua vizuri. Maumivu ya kifua. Hii ni dalili inayoweza kuashiria kuwa moyo unapata shida kutokana na shinikizo la juu la damu. Kutokwa na damu kwenye pua. Ingawa si mara zote, shinikizo la damu linaweza kusababisha kupasuka kwa mishipa midogo ya damu kwenye pua na kupelekea kutokwa na damu puani. Uchovu usio wa kawaida. Mtu anaweza kuhisi uchovu mwingi hata bila kufanya kazi nzito, kutokana na shinikizo la juu la damu kuathiri mzunguko wa damu mwilini. Kuvimba kwa miguu na mikono. Shinikizo la juu linaweza kusababisha kuvimba kwa viungo kutokana na mzunguko mbaya wa damu au kushindwa kufanya kazi kwa figo. Upungufu wa nguvu na ganzi. Hii inaweza kuonekana kwenye mikono au miguu ikiwa shinikizo limeathiri mfumo wa neva au mishipa ya damu. Umuhimu wa kupima shinikizo la damu. Shinikizo la juu la damu mara nyingi halionyeshi dalili hadi pale linapokuwa hatari. Ni muhimu mara kwa mara kupata na kujua hali ya shinikizo lako la damu. Hatua za kuchukua: kula mlo wenye afya, fanya mazoezi, punguza uzito, epuka sigara na pombe, fuata ushauri wa daktari na kutumia dawa kama umeelekezwa. Kwa afya bora, fanya desturi ya kupima shinikizo la juu la damu mara kwa mara. Epuka kusubiri dalili. Usisahau, kama unaishi na dalili hizi, tembelea kituo cha afya. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare maudhui haya na wengine. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, hadi wakati mwingine.